Hatimaye Diamond Platnumz amemjibu Zuchu, lakini hili jibu sio kwa Zuchu tu. Kwa namna nyingine unaweza kuona kwamba ni kama Diamond amewajibu wale wote ambao wamekuwa wakiongeongea sana, hasa siku ya jana nilikusogezea story hapa kuhusu Manara alivyoshare post akiwa yeye na mke wake akiweka maneno ya sifa pale kuhusiana na siku husika Valentine's, huku Diamond Platnumz akionekana kimya kweli kweli, licha ya kwamba Zuchu alijitoa kwa hali na mali katika kuhakikisha kwamba anakuwa wa kwanza kumfurahisha boyfriend wake, akampa zawadi ya iPhone, simu ambayo nilikusogezea hapa, ni story ambayo nilikusogezea hapa nikakwambia jamani, kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz pengine hatujui tu, ila ni vitu ambavyo vinasababisha Diamond aweze kumpenda, kwa sababu kuna wanawake wengine hiki kitu wakifanyi wao wanakaa tu wanasubiri kupewa na wanaume, lakini kwa Zuchu umemwona mara nyingi sana huwa anamspoil mpenzi wake Diamond Platnumz. Kuna watu wengine wakiona mimi na date na mtu mwenye hela, basi wao wanakaa tu, hata kazi hawafanyi, hata kama ni nini, hata vizadizadi hawapeleki, hata kama usipo date na mtu mwenye hela, hata kama usipokuwa na hela vile vile, yani vizadizadi hivi vinaongeza sana thamani ya penzi, hujui tu. Ndio hivyo bana, kinachoendelea kwa sasa Diamond Platnumz ameamua kuwaziba watu midomo. Nilipokusogezea story ya Manara, watu wengi sana walifunguka kumwambia pale Diamond alivyo comment kuweka kopa kuonyesha kwamba amependa kitu ambacho Manara amekifanya yeye na mke wake, ama kumposti mke wake na kumwambia maneno mazuri kweli kweli. Alicomment Diamond pale, afu watu wakaja wakamwakia, na wewe mposti Zuchu, na wewe muoe Zuchu ili basi umposti kama hivi, na wewe, mambo yakawa mengi kweli kweli. Sasa bana, Diamond Platnumz hakutaka kukuche, hakutaka hii Valentine ipite hivi hivi bila kufanya jambo kwa Zuchu. Nimesema kamjibu Zuchu kwa sababu Zuchu alimpa zawadi Diamond Platnumz, unakumbuka eh? Sasa Diamond akaona jamani, hapa nikikaa hivi hivi nitaonekana kama sio poa hivi, yani itaonekana kama haijatendeka poa, ngoja nifanye namna, ngoja nifanye jambo na mimi. Akamsurprise baby wake Zuchu. Hivi ninavyokuambia wapo wote South Africa. Yaani siku hizi Diamond Platnumz akienda South Africa basi na Zuchu pia yuko nyuma. Yes, yuko South Africa na yote hayo yamefanyika wakiwa huko South Africa. Diamond Platnumz ameshare video akiwa na anamsurprise Zuchu, kwa maana kwamba kuna video ambayo imeonekana hapo Diamond Platnumz akimpeleka Zuchu kwenye chumba ambacho kimepambwa maua kweli kweli, unafahamu, yani unatembea tu unakutana na maua mpaka uende kwenye kile chumba ambacho ama ile sehemu ambayo utakutana na zawadi yako. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameiremba, ameipambisha hiyo siku kuonyesha kwamba naye pia Zuchu ni mtu wa thamani kwake, licha ya watu kumuignore ama kumuona kwamba hafai kuwa na Diamond Platnumz, lakini Diamond anajaribu kutuambia kwamba hata msemeje, mimi Zuchu kwangu habanduki, hatuachani hata msemeje. Yaani ni kwamba sisi bado tupo na bado mtaendelea kutuona. Na hata hiyo kitu ama hizo posti zilivyosambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana bado wameendelea kuonyesha ile hali ya kumcrush Zuchu, yani ile hali ya kumponda Zuchu kimuonekano na kadhalika. Watu, kuna mwingine amecomment akasema, yani Diamond pesa anazo ila mwanamke tu ndio hana. Sasa watu wanamwambia ina maana huyu aliyekuwa naye ni nani, mwanaume mwenzie au wewe unaona kitu gani? Kwa hiyo bado watu wanaona kama Diamond yani angempata mwanamke fulani hivi afu ndo amfanyie mambo haya, basi ingekuwa inanoga sana kuliko huyo Zuchu. Kwa hiyo Diamond inaonekana hapo ni kwamba amemwandalia Zuchu kwa ambacho amemwandalia na ujumbe mzito kweli kweli wa mahaba. Zuchu amefika kule amefurahishwa na hiko kitu, lakini ukiachana na hivyo pia kuna namna hapo amempatia zawadi yenye ujumbe mwanana kabisa, ameeleza hisia zake jinsi ambavyo anamkubali na kumpenda Zuchu. Sijui hata kama kadi mwenzetu umepata wewe, Valentine ndio inaisha hivi ama ndio tuseme imeisha, kwa sababu Valentine kilele chake kilikuwa ni siku ya jana. Hizi siku nyingine mtu labda pengine tu aone ile aibu afu akwambie kwamba nilikuwa nasubiri foleni ipungue. Huyo mtu anakuambia leo nilikuwa nasubiri foleni ipungue, kuna namna. Kuna jambo la kukaa chini utafakari, pengine tu kaona aibu na ama kapigwa na kitu kizito huko alikoenda. Kwa hiyo ndo hivyo bana, mara baada ya kuonekana hiko kitu, watu wengi sana wamekufurahia wakasema do, bora Diamond umetufurahisha, kwa sababu kati ya watu ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu basi ni nyie. Na ninaamini kabisa kwamba Diamond angekaa kimya, basi maneno mengi sana yangezuka kwamba oh, Zuchu hapa ndo pa kujifunza, mwenye macho haambiwi ona, ndo watu walikwambia uondoke kwa sababu Diamond Platnumz tayari pengine ameshamspoil mwanamke mwingine ama nini. Unaelewa? Diamond mara nyingi sana mambo yake huwa anayachelewesha sana kuyafanya. Si mtu wa kufanya papo kwa papo. Kwa hiyo hata ile asingelifanya jana, pengine angelifanya hata baada ya wiki huko, kwa sababu ndivyo ambavyo huwa anafanya. Kwa hiyo kitu ambacho kimeendelea hapo ni kwamba comment nyingi sana zilitrend ama zilianza kumiminika mara baada ya hii posti kuonekana. Kama huyu hapa alicomment akasema, trako la Zuu linatia hasira, yani muonekano wa Zuu.
Huku nyuma huku kwenye makalio, yani kunatia hasira. Yeye akipatazama anaona kabisa kwamba yani hakuna, yani anaona kama hakuna mvuto. Lakini mwingine akacomment akasema mganga wa Zuchu sio tapeli. Yani mganga wa Zuchu sio tapeli kabisa. Kile ambacho anakifanya ni kwamba yani ile pesa ambayo anaipewa basi anafanya kazi ile ile ambayo anapaswa kuifanya. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Zuchu anaroga mpaka this time ninavyozungumza. Kuna watu wanaamini kitu hiko. Lakini kuna mwingine amecomment hapa akasema, "Ee Mungu, kama mimi ni mamba nirudishe tu mtoni." Yani hii kitu unajua ukijaribu kufuatilia matukio yote ambayo yanaendelea kwa sasa, ama ukijaribu kufikiria ama kutazama kile ambacho watu wamekifanya kwenye Valentine's, hata hasa kwenye zile couples na kadhalika, unaweza kuona kabisa kwamba yani unaweza kuona namna fulani hivi ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajihisi kwamba mimi si date, yani siko kwenye mahusiano kabisa. Kwa ndio kitu ambacho kimeendelea. Na wao wanasema, "Ee Mungu, kama mimi ni mamba nirudishe tu mtoni." Lakini mwingine amecomment akasema nakapenda haka katoto kanajiamini sana. Yes, ni kitu ambacho nakapenda haka katoto kanajiamini sana, kwamba licha ya maneno yanayozungumzwa huko kwenye mitandao, yani kanajiamini sana, yani hana habari na mambo Uturuki, mambo ya Uturuki, anaamini Mungu hajakosea kumpa visipika vya kutumia hivyo, yani anamaanisha kwamba yani anampenda Zuchu kwa kujiamini. Yani hata kama watu wanamwambiaje, lakini yeye hana habari kabisa za yani hana habari za kujitengeneza shape, unafahamu, ama za kufanya surgery na kadhalika. Lakini mwingine ameandika mayatima wa mapenzi like hapa, wale ambao yani siku imepita tu hawajui lile wala lile na hata hawajui kama kuna kitu kinaitwa Valentine. Lakini mwingine akacomment akasema hayupo hata romantic, sando nini? So ambaye hayuko romantic ni nani hapa? Ni Diamond Platnumz ama ni Zuchu? Mwingine amecomment akasema watu watakuwa wanamshangaa Mondi, ila mwenzie hapa anaangalia Zuchu anaingiza kiasi gani kwenye akaunti za benki nyingi. Mnamkomalia hana wowowo. Sasa wenyewe wenye makalio mnaingiza pesa kiasi gani? Lakini mwingine alicomment akasema mnaosema hana wowowo mnawazaga hilo wowowo ndo mnafikiri ndo kila kitu. Kwa hiyo mwingine alicomment akaandika kwamba mimi nikitaka mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama Zuu anatoka na Chibu. Yaani kwamba mpaka sasa hivi haamini kama ni kweli Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Yaani anaamini kwamba hii ni kiki, ama tuseme tu Zuchu, Diamond Platnumz anamtumia Zuchu katika maslahi yake ya kazi na kadhalika. Lakini mwingine alicomment akasema Zuchu lazima aolewe, like hapa. Mwingine akacomment akasema unaweza ukawa na shape na sura nzuri ila usipendwe. Yani kwamba nyie ambao mnatoa povu, yani povu wengi sana limewatoka. Maana kwamba mnaweza msieni usiwe na shape wala usiwe na sura ila usipendwe. Yani unaweza usiwe na hivyo vitu lakini usipendwe vile vile. Lakini mwingine akacomment akasema mganga wa Zuchu tumpe Taifa Stars. Mwingine akasema Trako na Zuchu ifike mahala wakae chini wazimalize tofauti zao. Unajua hapo amevaa nguo fulani hivi ambako kanambana, kwa kana mshepu vizuri kabisa, unaona kabisa mwili wake jinsi uko ulivyo, ilivyojichora. Mwingine akasema sijuagi Mondi kapendea nini hapa. Anyway, tuache tu, ukipenda roho hula nyama mbichi. Lakini mwingine akasema kama unapenda hii couple like hapa. Mwingine akaandika simba la masimba linakula nyasi. Lakini mwingine alicomment akasema ni usiku. Okay. Mwingine alicomment akasema kweli mwanaume akiamua lake hakuna wa kumpinga. Mungu kama alivyotenda kwa Zuchu na mimi nitendewe hivyo hivyo. Yani kwamba mwanaume akiamua lake hakuna mtu wa kumrudisha nyuma, kama hivi ambavyo Diamond Platnumz ameamua kuwa na Zuchu, wala asikilizi kile ambacho watu wanakizungumza. Unaona, sasa hapa Diamond ameamua kumspoil mpenzi wake. Unaona, yani vile kwamba hana muonekano mzuri, yani kitendo tu cha kumspoil watu wanaanza kumponda kwamba hana muonekano mzuri na kadhalika. Sasa hayo yote ni ya nini? Lakini mwingine akacomment akasema basi kuna mtu anakuja kucomment ujinga eti anamchagulia Diamond mwanamke wa kuishi naye akiamini Zuchu sio pisikali. Tena na comment akiwa anakasirika balaa. Hii ni wapuuzi nyie. Wewe na uzuri wako mpaka sasa una wanaume na wanawake zaidi ya 15. Unataka kumpangia mtu mwanamke wa kuishi naye. Unaona, kwa hiyo ndo hivyo, povu limewatoka watu wengi sana mara baada ya kushuhudia hiki kutoka kwa Diamond Platnumz. Mtazamo wako.
Ni upi kwa hiki ambacho kimetokea Diamond Platnumz kumspoil Zuchu ama kumsurprise kwenye Valentine's? Je, uliwaza kama inaweza kutokea kitu kama hiki? Lakini ili nijibu kwa wale wote ambao walikuwa wakisema kwamba oh, Diamond bora hujafanya hiki moja fanya, niliwaambia mimi siku bado haijaisha na inaweza ikaisha, lakini Diamond sio mtu wa kukurupuka. Anaweza kacha muongea afu baadaye akaja akawapiga na kitu kizito. Ndicho ambacho kimetokea usiku, watu wamelala, ameamua kuchafua hali ya hewa. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na